Vitwa taji la kuiwakilisha jamii hiyo. Wenyewe huita Safana.
Saban kwa wazee ya zamani walitayarisha hii iwe iitwe mtu imekomaa, amekuwa mtu mzima, nafata sheria, haiwezi kuongea ovyo ovyo. Na yeye akipika mahali ambapo wako watu saban wako yeye na yeye iko discipline ya.
Hii sherehe ni sherehe ambapo ni kimila ya Pokot. Hii kitu ambayo inaitwa Sapana ni kuonyesha ya kwamba umekuwa mtu mrani, umekuwa mtu ambapo wamefuata sheria. Na ile mtu ambaye hajafanya hii kimila ya Saban, hiyo mtu ni bado mdogo, na hiyo mtu haitaongea juu ya wazee. Kwa hivyo
Ni ng'ombe mkubwa sana tumechinja, watu wangu wafurahi kwa sababu huwa tunafanya sherehe. Kitendo kama hii ya maembe ikifanyika, kitendo kama hii ya kupeana ng'ombe ikifanyika, pia nakushukuru Mungu kwa sababu hao wananchi walituchagua. Mimi nikaona siku ya leo waje watu wangu wafurahie, wakule. Hata wakirudi makwao na ng'ombe hawa, wajue sasa viongozi yao. Tukiwa na baraka za viongozi wote.
Wilfred Longoronyang aliteuliwa kama waziri wa kilimo katika kaunti hiyo. Naye alifanyiwa tambiko la kula kiapo cha uadilifu na kujiepusha na ufisadi.
Na mpaka sasa bado hatujapewa NPR. Na naweza sema hiyo mambo ya insecurity bado inatokezea kwa sababu hamna watu wa kutosha wa kulinda sehemu hii, kwa sababu jeshi kambi kwa hapo tu la nyeusi ama hapo kwa daraja.
Katika tambiko hili ni sharti damu ya mnyama hai imwagike ili miungu iridhie. Hapa basi ng'ombe aliyeshiba akanona huchinjwa. Viongozi wateule hupakwa damu na ute wa maji ya kunuka kutoka kwa utumbe wa ng'ombe huyo. Mila hii nayo huitwa ayan.
Alafu sasa unatoa ile nini ya ndani ya tumbo, anachipaka kichwa, anafanyiwa kimila, na unatoka hapo unapatiwa maziwa ambapo anakwambia ako seri yake, unakunywa maziwa.
Aghalabu ni marufuku kwa wanawake kukaribia eneo hili la damu kwa hofu ya kuleta mikosi kutokana na uoga wao.
Lakini wale wanaume ndio wamekula sehemu kubwa kuliko wamama. Wao wanafaa tu kusikiliza kutoka kwa wanaume, lakini wasiseme chochote. Ndio wameambiwa yao ni matumbo na labda kichwa, lakini sehemu kubwa ya ng'ombe ni kwa wanaume. So sherehe yenyewe ilikuwa ni men oriented tu.
Nyama hii ina mapishi maalum kwani huchomwa bila kuchunwa ngozi yake, na hakuna anayeruhusiwa kuibeba kwake, ikiashiria kupinga uchoyo na ulafi uongozini. Na baada ya hapo, burudani la ngoma na densi za Kipokot kwa jina Cheflaleyo hurindima mchana kutwa, ishara maalum kwamba viongozi hao sasa wametakaswa na wako sambamba kuiwakilisha jamii. Haya, hao ni viongozi wateule kutoka jamii ile ya Pokot Magharibi wakifanya tamaduni zao zinazojulikana kama Safana na Cheflaleyo katika makala kila Jumamosi ya Huku Kwetu. Usikose wiki ijayo kujua tutakuwa wapi. Unatazama taarifa za TV47 Weekend. Leo ni siku ya nakshi, msongo wa mawazo na watu kujitoa roho kisa mahaba. Mahaba matamu, mahaba ni uwe.